Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi watazamaji, nawakaribisha tena katika somo la leo. Takuwa tunajifundisha juu ya ushuhuda. Ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni kutangaza jambo au mambo uliyoyaona au kusikia au kushika au hata kuonja. Tena ushuhuda ni sifa za mtu au kitu fulani. Ushuhuda ni sifa za mtu. For example, sifa zako kwa watu, sifa yangu kwa watu, watu wananisemaje, watu wanakusemaje, watu wanakujuaje. Hiyo ndio ushuhuda. Kile ambacho watu wanajua kukuhusu, huo ndio ushuhuda wako. Watu wanaweza wakakujua kama mchungaji, watu wanaweza wakakujua kama mwimbaji, watu wanaweza kujua kama mwizi, watu wanaweza wakakujua kama mzinzi. Kwa kila aina ile watu wanakujua, huo ndio huwa ni ushuhuda wako. Amen. So ushuhuda una aina mbalimbali. Kama kwa mfano, kama sisi wa Kristo, kuna ushuhuda wa Mkristo binafsi, kuna ushuhuda wa jamii ya Wakristo, kuna ushuhuda wa kanisa la Wakristo wenyewe. Sawa? So hata tuangalie ushuhuda wa kanisa. Na kanisa, tambua kwamba kuna aina tatu za kanisa. Kanisa mjengo, kanisa kusanyiko la watu na kanisa wewe. Sawa? Je, tutapata hata swali hapa ambalo limekita katika somo letu ambalo linauliza kanisa likitajwa watu huhisi nini? Ya? Kanisa linapotajwa watu huwa wanahisi nini? For example, mtu akisema hapo kuna kanisa, kumaanisha kwamba kanisani hapo ndipo unaweza ukapata amani. Maeneo yote yanaweza kosa amani, lakini kanisani hiyo ndio sehemu kuna amani. Kuna upendo kanisani. Kuna uaminifu kanisani. Kuna maombi kanisani. Kuna sifa na kuabudu, nyimbo za kuimbisha kanisani. Kuna sacrifice na kuna neno la Mungu. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vikikosa katika kanisa litabaki tu, ushuhuda wake hautakuwa sambamba. Lakini vitu hivi vinapokuwa kanisani, shuhuda wake unadumu, ushuhuda wake unakuwa mzuri iwapo watafanya vitu hivi kwa wema na kwa mapenzi ya Mungu. Je, kanisa la leo lina sifa gani? Wewe binafsi una sifa gani? Je, kanisa lako lina sifa gani? Je, siku hizi watu wakisema kanisa, je, kunao watu ambao wanaweza kutetemeka? Kunao watu ambao wanaweza shtuka kwamba kanisa limetajwa? Ama siku hizi kanisa ni chombo tu cha kawaida, ni kitu tu cha kawaida. Hata ukisema kanisa hakuna nguvu zozote zinazotokea. Hata ukisema kanisa nothing will happen. Na hakuna mtu anasikiliza kanisa siku hizi. Kwa sababu gani? Shuhuda wa kanisa uliharibika. Ushuhuda wa kanisa ulikuja ukaharibika. Ndio maana kanisa haliwezi kusikilizwa. Nawezaje kukusikiliza iwapo nimekushinda? So ulimwengu umekuja ukatushinda sisi watu wa kanisa, watu ambao ni Wakristo, watu ambao tunamfuata Mungu Yesu Kristo. Sisi tulikuja tukashindwa na ulimwengu. Tuliposhindwa na ulimwengu, tukachukua yale mambo na mitindo ya ulimwengu tukaileta kanisani. Kwa hivyo kanisa likakosa nguvu, maana halina mambo ya kujitegemea, limeshindwa kusimama kwa sheria za Mungu, likachukua zile sheria za ulimwengu likaleta kanisani. So kanisa likabaki liko tu, Liko hafifu, limekuwa vuguvugu, si baridi, si moto. Maana tulijiona sisi zile mitindo yote ya duniani yote achije kanisani. Na aliyesema kwamba kuna msemo ambao huwa unatumika kwamba mimi nilikuwa nafanya hivi duniani na hapa mbona nisifanye. So watu wakaja na mitindo yao kutoka ulimwenguni na wale watu wa kanisa wakaikubali. So kanisa likabaki hivyo. So halina tofauti. Hata watu wanapoona ukijenga kanisa huwa hawaogopi. Maana wanajua jambo la kawaida tu. Yaani ile elimu ya kupata maelezo na ufunuo wa Mungu haipo. Yaani kanisa huwa tu, hata afadhali shule watu wanageuka, lakini kanisa siku hizi hata liwapo sehemu fulani huwa hatusikii zile nguvu, huwa hatuoni ule utofauti. Aha. Mambo ya aibu. Ukisoma katika kanisa la leo huwa halina aibu. Ukisoma katika Wakorinto wa pili, sisemi tusome saizi lakini utasoma baadaye. Wakorinto wa pili 4 mstari wake wa pili. Paulo anasema hatutendi mambo ya aibu. Sawa, wala hatuchanganyi changanyi neno la Mungu na uongo, ili kwamba shuhuda zetu zishuhudiwe vyema na watu mbele za Mungu. So kanisa la siku hizi limekataa kukataa mambo ya aibu. Mambo ya aibu yanaruhusiwa kanisani. Sawa? Mambo yale ya aibu ambayo hayangetajwa watu wakiwa wanaangalia yanaruhusiwa kanisani. Kwa mfano, utavaa jinsi, kuna vile katiba inasema your dress your choice. Na vile vile kanisani hii your dress your choice iko inatawala, si ndio? Vile vile katiba imesema kwamba kila mtu aoe bila anavyopenda. Vile vile hata makanisa yetu ya leo yanafungisha ndoa za kiume na kiume, za kike na kike, ndoa za jinsia moja. Vile vile katiba inasema kwamba watu waabudu jinsi wanavyopenda. Vile vile na kanisa letu la leo halitambui, halitakagi kujua huyu anaabudu aje, ndio anakusanyika na sisi. Je, huyu mtu tuko pamoja? Hazitaki deliverance. For example, kanisa likipatikana linaloombea watu wanatoka katika ulimwengu mwingine wanakuja ulimwengu mwingine, linaonekana shamba zaidi. Watu huwa hawaelewi. Maana watu wanasema deliverance ni kufanya kelele, ni kusumbua watu, hivyo vitu havipo. Lakini kanisa limetekwa kwa njia hiyo. Kanisa limesema kwamba watu watakuja kanisani uchi. Unaweza vaa vile unapenda. Ukitazama siku hizi hata waimbaji wetu jinsi tunavyovaa, utakuta mumama ama msichana amevaa miniskirt, mapaja yako nje, amekuja amekata hizi nguo, kuna mishono wanashona, makwapa yako nje. Utakuta amevaa tumbo kati, vitovu viko nje, ili hali analembua, anakuambia haleluya. Sasa utakuta hiki anachokiimba na jinsi ye alivyo, yani ako ulimwengu tofauti. Ni kama vile unaweza kuwa ni kama yule tajiri alivyokuwa motoni akatamani maji. So na sisi kanisa la leo linakaa ni kama tuko motoni, tunatamani kusifu Mungu ili atukomboe. Lakini my friend, kanisa limebaki hivyo. Hebu jiulize, kanisa liko hivyo, wanawake wanaimba kule mbele uchi, ama mama mchungaji anavaa nguo ambazo ni za uzinzi. Hivi uniambie kweli kabisa, kanisa litaokoka ama halitaokoka?
Takuta wacheza keyboard siku hizi, jamaa ameweka marasta. Mtambue kwamba hata shetani ana mitindo yake. Aweza akamumiliki mtu alafu akampa kipawa. Maana hata shetani huwa anapatiana vipawa. Anaweza kupatia kipawa cha uimbaji, kipawa hata cha uhubiri, kipawa cha kila aina. Maana shetani naye ako na vipawa vyake. Anaweza akapatiana, alafu mtu huyu akaja kanisani, mtu huyu akawa anapewa nafasi, lakini sio ya kumtukuza Mungu, ni ya kurecruit, ya kuajiri members wa pande wa ufalme ule mwingine. So anapopiga pale kibodi, siku hizi utasikia kibodi kinachezwa, lakini ni mitindo ya ohangla, si zile nyimbo za kanisa. Utasikia kibodi kinachezwa kwa mitindo ile ya isukuti. Siku hizi ni mitindo mingine tunacheza kanisani. So hizi mitindo zimekuja zikalibadilisha kanisa. Ile miungu ya duniani ikaacha kuishi baharini, ikaacha kuishi msituni, imekuja kuishi kanisani. Na huyu jamaa anapocheza hivyo, unaona kanisa linasisimuka, linapokea hivi vitu kawaida. Zile nyimbo ambazo ziliimbwa siku hizi, hata ukisema wacha tuimbe wimbo tenzi namba 110, hakuna. Tenzi namba 1 hakuna, hakuna ajuaye kuimba hiyo. Watu walisahau hizo nyimbo zilikuwa na nguvu. Watu walikuwa na hizo ndizo nyimbo ambazo kina Daudi waliimba. Hizo nyimbo wakati ambazo ziliimbwa, watu walikuwa wanapona wenyewe. Mungu alikuwa anashuka. Mungu alikuwa anasikia marashi mazuri, harufu nzuri kutoka kwa sifa hizo. Lakini hizo nyimbo zilikuja zikafutiliwa mbali. Leo hii ukienda kutafuta kitabu cha tenzi ya rohoni, hata wale wanaokuuzia wanakushangaa, wanasema kweli wewe umeokoka. Hata watu wakikuona ukiwa unatembea nacho kanisani, my friend, wanashtuka. Na hata ukiwa nacho utaweza ukasubiri kiimbwe, hawaimbi. Maana hakuna ajuaye huo wimbo hata mmoja. So nyimbo tu ziko pale za kushtua shtua, za kubuni buni, maana kibodi vile kinavyochezwa hata hawajui jinsi ya kucheza hizo nyimbo. Jiulize hilo kanisa linakuwaje? Shuhuda wa kanisa umeharibika. Uzinzi utakuwa umejaa kanisani. Watu siku hizi wanaenda kanisani si kutafuta Mungu, ni ile ya kutafuta ni nani nitakaye anguka naye. So mtu atavaa tu mavazi ya uzinzi, takuta mtu amejipaka wanja zote kila aina, ameharibu, ametoboa toboa masikio na anakuambia ni kiongozi wa kanisa. Hebu jiulize kama mwili anautoboa toboa hivi na ni wako, ni wake. Na wake je, wale watu wanaishi na wanawatoboa aje? So kanisa lazima lirejee. Tuangalie hata mavazi yetu. Kina Awuor, Dr. Awuor walikuja, wakakuja na mbinu zao za mavazi. Lakini ile mavazi ilitambulisha lile kanisa. Hadi wa leo ukionekana umevaa hivyo, watu huwa wanajua huyu ni wa kanisa fulani. Kuna kanisa la Divine sijui nini Church of Africa. Hilo kanisa lina mavazi yake. Hata ukivaa tu wanajua huyu ni fulani. Kuna kanisa la Catholic, naona wako na mavazi yao. Hata ukivaa tu watu wanajua huyu ni mtu fulani. Lakini haya makanisa mengine ambao tunasema sisi tumekuwa digital, hii mavazi yetu tunavaa ikoje? Maana utakuta mtu ameshona kashati amekafinya hadi unahesabu mbavu, amefinya suruali hii hadi hata kuitoa ni problem. Jamani, tusiendekeze uzinzi kwa makanisa. Tunahitaji watu kuokoka. Maana ya kanisa kuwepo ni watu kuokoka wengi.
Ingekuwa si watu kuokoka, tungeacha wewe tu jinsi ambavyo umeokoka tu uende mbinguni. Lakini ule mkusanyiko uwavute watu, watu waje watoke kwa vifungu. Sawa? So kanisa limekuwa la ujanja. Mambo yanatendeka kisirisiri ambayo si mazuri. Masengenyo yanaendelea kanisani, uzinzi unaendelea kanisani. Ndio unaona hata kwaya zetu siku hizi, kwaya za kanisa, hebu niambie wewe kwa kanisa lako, ushawahi fanya kwaya halafu ikarudi ikadumu hata miaka 3 ikiwa vile vile, hata mtu mmoja bila kutoka? Kanisa linafanya kwaya lina shoot likiwa pamoja. After shooting, kabla hata lifanye uzinduzi wa hiyo album ama huu wimbo, hiyo kwaya imeshasambaratika. Maana yule aliyeleta hata zile staili walikuwa na dance ni za uzinzi uzinzi. Yule mwenye kwaya master ni mzinzi mzinzi. Yule mtu wa kuleta style hivi, nani aliyewaambia kwamba hatuwezi kuimba na style zetu hadi tutafute huyo ambao unasema ni mwalimu wa kwaya anakuja na staili za ulimwenguni? Kwanza jinsi amenyoa, jinsi amevaa inakuonyesha kwamba hakika huyu mtu hana Mungu, ili unamleta asimamie, aongoze kanisa, iweke kwaya. Nani aliyekudanganya kwamba Mungu anataka hizo staili za kudansi kama wenye mnakwepa moto? Hizi style, Mungu ana staili zake. Hata ukisimama, ukiimba umesimama, hata ukifanya fanya tu hivi kichwa, wimbo utatoka na ujumbe utafika, watu wataokoka, watu watapona. Nani aliyekuambia kwamba lazima turushe mikono, lazima tutingize viuno, lazima turushe miguu huku, eti ndio wimbo utoke? Who told you? Kama we ni mchungaji na umewahi ruhusu vitu hivi vifanyike, kwaya master sijui nini, mwalimu wa kwaya lazima akuje hapo, avoid this. Na ndio maana unaona kwaya zinakuja zinaharibika, kanisa linabomoka, kwaya inarudi inapotea, wanabaki waimbaji wawili watatu, na tena hao ni wale wa kubembeleza bembeleza tu, lakini hii ingine imeshapotea. Kanisa lilikuwa likifanya wimbo linakaa pamoja, kwaya iko pamoja, hakuna mtu anayetoweka tena. Lakini tangia mlivyoleta hao walimu wa kwaya, sijui wa nini, hivyo ndivyo kanisa liliharibika. Maana huyu mwalimu wa kwaya anapokuja, anakuja mwezi mmoja ashaoa, ashatoka na mke fulani, ashaharibu ndoa ya mtu, ameshaharibu yule msichana alikuwa tunamlea kanisani. Huyu kwaya master yeye ameshakuja, ameondoka nake na kake. Huyu wa kushoot anapokuja naye anaondoka na kake. Huyu sijui producer anapokuja hapo naye anaondoka na kake. Mwisho wa siku nakuta kanisa limeanguka kwaya mzima. Maana kazi yake ni pesa anataka na aharibu na aondoke. Kanisa, tazameni jinsi tunavyopotea, jinsi ambavyo kanisa linatekwa. Na kwa njia hii tusipozinduka, hatutakuwa na kanisa la kesho. Tutakuwa tunajaribu tuwe na kanisa la kesho, hakutakuwepo. Maana hii mitindo ambayo tumeiga ya kuzimu, eti lazima kanisa lidansi hivi, lazima kanisa likuwe hivi. No, avoid that. Mimi nilikataa. Kama kwaya haiwezi jitengenezea mitindo yao, acha tusimame kama tunaimba, tuone kama wimbo hautatoka. Lakini sitaki walimu wa kwaya kwangu. Kama wewe ni mwalimu wa kwaya, lazima niwe nimekulea, nimekujua na unafundisha hapo kwangu. Hiyo naweza kukubaliana na ukileta ile mitindo ya ulimwenguni, siwezi kukubaliana na wewe. Sababu siwezi kuchanganya neno la Mungu na uongo. Siwezi kufanya mambo ya aibu. Yaani watumishi wa Mungu wamekaa hapo hapo nyuma. Wewe ukiwa unaimba hapo mbele unanengua kiuno hadi baba mchungaji anaanguka. So hawa waimbaji wengine wameacha hata wachungaji wakianguka, sababu mtu fulani Tikisa kiuno hadi huyu baba amechanganyikiwa. Kumbuka kuona kuko na mambo makubwa. Daudi alitazama mwanamke akiwa anaoga akaanguka. So macho yanapotazama matendo, jinsi ambavyo viuno vinageuka, huyu mchungaji kuanguka na kutoanguka ni 50-50. Kama hatachukua hatua ya kukemea hawa watu, mwisho wa siku ni yeye ataanguka. Kanisa siku hili limekuwa la ajabu. Shuhuda wake umekuwa mbaya. Tafuta watu wa mipango ya kando, wengi wako kanisani. Utakuta mzee wa kanisa anatoka na mama wa mwenyekiti, mcheza keyboard anatoka na msichana fulani, utakuta huyu anafanya hivi. So kanisa limekuwa bovu. Na huyu mtu anayefanya hivi, cha ajabu watu wanajua, hata mchungaji anajua, lakini atamkemeaje? Akimkemea huyu mtu hatoi sadaka, maana wao watu wamekuwa wajanja. Ona jinsi hata Mungu, shetani anatuchezea akili. Yaani anakuja anatupiga na umaskini, alafu anatupatia, alafu analeta mtu mwenye pesa, mwenye kutenda dhambi na pesa nazo. Yaani kwa sababu ya kutusimama kwetu vizuri kwa kanisa, tutengeneze ushuhuda wetu uwe salama, shetani anaamua kutupiga na umaskini, kisha analeta mtenda dhambi mwenye pesa. Imagine yeye akitenda dhambi anailipia hela. Kitenda dhambi ya uzinzi, mkijua atalipa 10,000, atakuja anunue speaker. Akinunua speaker hatumsemi kwamba wewe una dhambi, hatumkemei. Imagine. Akitenda dhambi anasimamia mradi fulani wa kanisa, hatumkemei. Hivyo ndivyo shetani ametuchezea katika makanisa yetu. Maana ametambua anapotuonyesha zile vitu hatutamkemea tena, na kanisa linaendelea. So tunapaswa, Paulo anasema hatuchanganyi neno na uongo. Uongo ambao umekuwa kanisani umekuwa mwingi zaidi zaidi. Kama kuapa kwa mtu anaweza simama huko mbele katika madhabahu ya Mungu adanganye kabisa, adanganye kwamba kanisa fulani sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi, nitatoa nadhiri, nitatoa hiki, nitatoa hiki, lakini mwisho wa siku hatoi. Sasa what is that? Ushuhuda wetu utakuweje? Hata mgeni akiwa amekuja pale anakupigia makofi ukiwa unaahidi na hautoi. Ya nini kuahidi kulifurahisha kanisa kisha baadaye hautoi? Na huku umeshikwa koo. Muda mwingine inatakiwa tuwe kama wale watu wa mikopo. Yaani ukija kutoa nadhiri, utuonyeshe na vitu vyako na tuandikiane kwamba ukikwama kutoa hii nadhiri, njooni tuje tuchukue vitu vyako. Maana haiwezekani unatudanganya. Vile ambavyo umeinua hapo mkono ukasema utatoa hiki, mwingine akasikia oh, kishatolewa, acha nisitoe tena. Lakini kama ungeweka chini, huyu mwingine angesema kile kidogo na atoe. Wewe ukasema kikubwa na hukutoa. Katika kanisa la Mungu kuna kutaka kuonyesha kuwa neno la Mungu linakubaliana na dhambi. Watu wamechukulia kwamba neno la Mungu linakava dhambi. Kama vile walisema Daudi alicheza mbele za Bwana. So mtu anaweza akaja na staili zake, hata akasema mimi nilikuwa na dance kitambo tohara, Mimi nilikuwa na dance huko nje, sasa na hapa lazima ni dance vile vile. Na bila kutambua kwamba mtu anapookoka yeye huwa kiumbe kipya, ya kale anaachana nayo. Hiyo ndio maana ya kuokoka. Unasahau zile staili zote ambazo ulikuwa unafanya. Sasa iwapo utaokoka, halafu ulikuwa unacheza huko nje disco, viduku, halafu unanyoa viduku, unanyoa vituko, halafu umekuja huku kanisani, bado unaendelea kunyoa vile vile, bado unaendelea kuvaa vile vile, bado unaendelea kudansi vile vile. Hivi umeokoka ama bado unavizia vizia uokovu? Tuulizane swali. Wewe ulikuwa na dance huko, sawa? Ulikuwa unafanya vituko vyako huko, vile ambavyo umetangaza kuokoka, kunyoa ni kule kule, hujawahi badilisha staili ya kunyoa, bado hata rangi unapaka kwa kichwa, bado wewe ni mwanaume unasonga, bado wewe ni mwanamke unafanya vituko, unavaa miniskirt, unavaa uchi. Staili za kudansi ni zile zile. Kisha utuambie, ushike mic utuambie nimeokoka, Yesu ni Bwana, nilikuwa mzinzi. Tunauona uzinzi. Acha kutudanganya kwa mdomo. Tunauona uzinzi kwa matendo yako. Sawa? Hiyo mavazi ambayo unasema tangu okoke bado wewe uko pale pale haukui, kwamba Mungu haangalii mavazi. Maana mnasomaga hiyo Samueli, mnasema Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii urefu, Mungu haangalii kimo, yeye anaangalia moyo. Nani aliyekuambia kwamba huyu aliyekuwa anaenda kuwekewa mafuta alikuwa amevaa vibaya? Aliyekuambia kwamba Daudi akiwekewa mafuta alikuwa amevaa vibaya ni nani? Aliyekuambia kwamba huyu Daudi alikuwa amevaa vibaya ni nani? Hata alikuwa amevaa vizuri kulingana na mahali alipokuwa akifanya kazi, alikuwa amevaa vizuri. So acha kutudanganya, unavaa miniskirt, unatembea uchi, unafinya viuno, unatuweka tumbo kati nje, unasema Mungu angalii moyo. Huo moyo ambao haukuambii uvae nguo ndefu usiharibu waume wa watu, huo moyo kweli una Mungu? Huo moyo hauna Mungu. So kanisa lianze upya. Inatakiwa hata watu wawe na mavazi ya kanisani. Ukiwa mchungaji mzuri ambao unatazamia ufalme wa Mungu, tusitangaze uongo kanisani. Kanisa liwe na mavazi yake. Jinsi kwaya inakuaga na uniform ikienda kuimba, na kanisa liwe na mavazi yake ya heshima. Mtu akishona kivazi kibaya akatazwa, ambiwe hii haitakikani hapa. Watu wavae mavazi mazuri yanayowastiri. Tusivae kila nguo jinsi tunavyopenda. Hebu tazamia wale wanafunzi wa Yesu, kila mtu hakuwa na vazi lake. Ndio maana wakati ungeenda kutafuta Yesu hungejua kutofautisha. Maana huyu angekuwa na nguo nyeusi, huyu akuwa na nyeupe, watu wangetofautisha. Kumshika Yesu ingekuwa rahisi. Lakini ile mavazi yao haingeweza kujulikana. Walipokuwa wakikaa pamoja, kunajua ni mtu mmoja amekaa hapo, maana mavazi yanafanana. So tunapovaa nguo ambazo zinafanana, we think together, we fight together, we do everything together. Lakini kwa sasa kanisa limegawanyika, kila mtu anakuja na mitindo yake na mavazi ya ufalme wao. So wachungaji, inatupasa kila mchungaji aseme tutavaa namna hii. Ujapo kanisani, vaa vazi fulani, shona nguo fulani, tuwe nalo ili kanisa liwe kanisa. Maana unaweza ukamkutana mtu siku ya Jumapili ama siku ya Jumamosi ama siku ya ibada, iwe ni Jumatatu ama Jumanne, mtu huyu Haujui kama anaenda sokoni, anayo Biblia sawa, lakini hujui kama anaenda sokoni ama anaenda uzinzi ama anaenda kanisani. Sasa hauelewi. Hata siku ya ibada yenye inajulikana kwamba kila mtu lazima aende ibadani, huwezi ukamkutana mtu anaenda kwa ibada. Hata kumsalimia Bwana Yesu asifiwe utaogopa, maana huu mtu unafikiri anaenda baa, si mavazi ya kanisa. So kwa hiyo na wasii wachungaji wenzangu, watu wawe na mavazi ya kuvaa, especially watendakazi wa madhabahu. Yule mtu anayefanya kazi katika madhabahu awe na mavazi muhimu ya kuvaa katika madhabahu. Asivae tu bora amevaa kutoka kwake. Kama hawezi tafuta hilo vazi ambalo mtakuwa mmesema, basi huo mtu aache. Mungu ana uwezo wa kujitwalia vyombo vingine vilivyo tayari, vyombo vingine bora. Maana Mungu ukisusia kufanya yale maagizo yake, yeye anachukua kingine, anakitengeneza na kuwa jinsi anavyotaka. Tusipofanya hivi, kesho hatuna kanisa. Kesho tutakuwa na madisko na mabaa. Kesho hatutakuwa na kanisa. Maana kanisa linaenda kupotea. Kanisa linaenda kupoteza mwelekeo na halitakuwepo tena. So na waombeni tutazame hili kabisa. Ikasema ushuhuda wa kanisa unaweza ukasababisha kanisa likafa ama likakuwa zaidi. So tufanye nini ili kanisa likue, ili lisije likafa? One, umaintain mwanzo wako jinsi ulivyoanza. Mfano mavazi, maombi, kutoa sadaka. Maintain the way uliingia kwa salvation. Umaintain ile mavazi ambapo mmeamua kuwa mnatumia katika huduma, mtumie hayo hayo. Isifike somewhere useme ni ushamba. Maana kila mtu anapoitwa, hata we mchungaji uko hapo, wakati tu uliitwa, najua kuna wazo limewahi kukujia kwamba vaa mavazi fulani ndio utakuwa unatumia. Wengine waliambiwa washone suits, wengine waliambiwa washone nguo hizi za kawaida, lakini ukaambiwa jinsi itakavyokuwa ikishonwa. Na kama hujapewa hiyo, uliza Mungu. Hata mimi kwa akili zangu sijashona, lakini nimeshapewa aina ya vazi ambalo naenda kulishona, ambalo nitatumia katika huduma yangu maisha yangu yote. Sitaibadilisha hata nikiwa shambani ni hilo. Namba 2, acha kutamani mitindo ya mataifa, ya kimataifa. Kanisa limekuwa la kutamani mitindo, ndio maana linakufa. Maana tunapotamani mitindo fulani, kanisa linakosa nguvu. Ule mtindo ni wa ufalme mwingine. Tunapouleta katika ufalme wa Mungu, unakuja unamiliki. Unamiliki hapa, unaanza kudominate, unadominate, unakuwa. So ile jinsi ufalme wa shetani unapokuwa kanisani, ndipo ufalme wa Mungu unaposhuka hapa. Mnapoweka mitindo, maombi inapotea, hofu ya Mungu inapotea, hata Mungu anapotea hapo ndani. Namba 3, acha kutaka kufanana na wanadamu, taka kufanana na Mungu. Muda mwingi kanisa limetaka kufanana na wanadamu. Vitu ambavyo tunafanya tuwa tunajifananisha zaidi na wale watu wa ulimwengu. For example, walevi, wavuta sigara, tunajifananisha na hao. Kwa nini tujifananisha na watu wachafu? Wacha tukawe tutamani kufanana na Mungu.
Ndio kanisa lisife. Tusitake kufanana na watu wengine. Kama kanisa fulani lina neema fulani, Mungu hupatiana kila kanisa neema yake. Kuna kanisa linafanya deliverance, kuna kanisa linafundisha, kuna kanisa ni la ualimu, kuna kanisa la kila aina la utoaji. So tuwezi taka kufanana kanisa la ualimu na tufanane na deliverance unless tuombe Mungu atupe hivyo vipawa na sisi. Number 4, don't legalize worldly things in the church. Mfano, tuna legalize katiba ya nchi ndani ya katiba ya Mungu, ndani ya neno la Mungu. For example, ile ambayo nimetangulia kusema kwamba kila mtu ako na uhuru wa kuvaa, kila mtu ako na uhuru wa kuabudu, kila mtu ako na uhuru wa kuoa. Ukifika kanisani hakuna uhuru wa kuabudu. Neno ni moja. Sheria ya Mungu inatumika, inasema, Mungu akasema kwamba usiabudu miungu mingine ila mimi peke yake. Ukifika kanisani ni vaa nguo inayokustiri. Sawa? Ukifika kanisani oa mke mmoja. Hizo vitu zingine ni zako. Ukiwa kwa giza, na iwapo kanisa litaruhusu giza litawale, kanisa halitakuwepo. So kanisa la leo linahitaji kurejea na kuangalia, ili tusibaki tukiwa tunatapatapa. Tunaweza baki tukitapatapa tukitafuta Mungu, na ilhali sisi wenyewe ndio tumetoka kwa Mungu. So kanisa lirejee, lijiangalie. Kila aina ya mitindo ambayo si ya kiungu itoke. Let us change jinsi ambavyo tunakaa, maana kwa sasa huwezi badilisha baa na kanisa. Watu wote tumefanana. Unaweza ukashangaa kanisa lako lote hakuna mtu ambaye anaenda mbinguni. Ndio mnasemaga magugu na ngano yakae pamoja. Hata Yesu alisema hivyo. Lakini unaweza ukashangaa kwamba kanisa lako lote ni magugu peke yake. Maana hukatai vitu vingine. Tunapenda ndio washirika wengi, tunapenda wingi wa watu. Lakini je, tutawaambia ukweli ama tutafuata kile walicho nacho? So ushuhuda wetu wacha iwe hivi, kanisa hili ni la ukweli, linanena ukweli. Maana kanisa linaposema ukweli, linanena ukweli, Mungu akiwa mbinguni hawezi kosa kujitwalia washirika. Na hata iwapo watakataa kuja, watakuwa wanafuatilia chini chini. Si hata Yesu alikuwa anafanya hivyo. Walikuwa wanasema hawataki Yesu. Lakini ikifika jioni wanauliza kesho atakuwa wapi? Kisha wanafuata chini ya maji, wanaenda nyuma nyuma wakifuata. Na sisi tusitazame kupendwa sana, tuhubiri neno la Mungu jinsi lilivyo. Tusifike somewhere tunahepa. Let us tuhubiri kabisa. Let us preach in a straight way. Tusihubiri tukitazama ukubwa wa watu ama udogo wa watu ama wingi wa watu. No. Acha tusimame na neno la Mungu. Yesu Kristo akasema, walipokuwa wamezoea kula mikate kila siku na samaki, akawaambia, leo hatuli chakula cha duniani, tunakula cha wapi? Cha mbinguni. Watu wakasema ndio, hicho hicho ndicho tunafanya nini? Tunakula. Yesu akauliza, mnajua ni gani? Asema hatujui. Leo mnakula mwili wangu na damu yangu, aulaye mwili wangu na damu yangu apata uzima wa milele. Watu wakashtuka, wakasema huyu jamaa amekuwa kichaa, wakatoroka wote.
Akabaki na wanafunzi ngapi? 12 peke yake. Kati ya wanaume 5,000 na wanawake wasiohesabika na watoto wasiohesabika, akabaki na watu 10 na ngapi? 12, ambao walitaka kusikia ukweli. Na baada ya hiyo hata wale ambao walitoroka walirudi kumtafuta, maana alisimama katika ukweli. Je, angewaambia rudini basi, tachinja ng'ombe, nilikuwa na wadanganya? So alisimama kwa neno lake la ukweli. So nasi tufuate hiyo mbinu. Acha Mungu wa mbinguni akubariki mchungaji. Acha Mungu wa mbinguni akubariki mshirika. Acha Mungu wa mbinguni akubariki yeyote ambao unanitazama siku ya leo, mahali popote ulipo, yule unayenisikiliza kwa redio, kwa TV yako, kwa simu yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Yote anayetazama YouTube, Facebook, WhatsApp, Mungu wa mbinguni akubariki. Asante Baba yangu na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Bwana Yesu, umesema tuwaombee watu wote. Yeyote aliye na shida akafunguliwe, yeyote aliye mgonjwa akapone, yeyote aliye na tabu yoyote ukamgeuze, yeyote anayetamani kubadilika na kukutumikia, Mungu ukambadilishe na ukamweke akawe katika njia ya kukutumikia. Mungu, tengeneza watumishi ambao utajivunia, jinsi ulivyojivunia Daudi, jinsi ulivyojivunia Ibrahimu, jinsi ulivyojivunia Ayubu, jinsi ambavyo ulijivunia watumishi wa nguvu kina Paulo, kina Petro. Mungu, naomba tena ujitwalie mtumishi mwingine duniani utakayejivunia kutoka hata kwa wasikilizaji wangu. Mungu ukawatengeneze, ukajitwalie mtumishi atakayehubiri neno lako kwa ukweli. Naamini Mungu utatenda hivi na utatubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuwabariki. Amen, amen, amen. Thank you. Asante mtazamaji. Subscribe tafadhali kwa channel yetu ili every time ninapokuwa live ututazame. Katika maombi, katika ushauri, utakuwa unatazama, kuna namba hapo kwenye screen yetu, utaipiga. Even hata offering, tunatamani kupata pesa za kununua ploti ya ujenzi wa kanisa. Kwa sasa hatuna sehemu maalum ya kuliweka kanisa. Tafadhali, iwapo utaamua kusimama na fedha kiwango fulani, hatutaki fedha za kukula, hatutaki pesa za kukula, tafadhali. Na unapotoa pesa yako si yangu ya kukula. Unapotoa pesa yako hata shilingi moja, si pesa yangu ya kupeleka watoto wangu shuleni, si ya kufanyia mambo yangu. Naomba kutafuta uwanja. Tunahitaji uwanja mkubwa tu ambao utachukua miradi ya kanisa na kanisa lenyewe. Najua kanisa linahitaji shule, linahitaji vitu vingine. So tutakuwa tunahitaji kununua uwanja mkubwa wa kuliweka kanisa la Mungu. Kwa sasa hatuna mahali ambapo tunaweza fanya mambo haya yote. Lakini nakuomba we mtazamaji, unapojiunga nasi kufanya changisho la kununua ploti kubwa ya kuweka kanisa la Mungu, Mungu akubariki mahali popote ulipo. Support line iko hapo, utatuma kwa hiyo namba na hizo fedha zitachukuliwa ziende kununua ploti ya kanisa. Hatutaki pesa za kununua magari yetu. Hatutaki pesa za kukula. Hatutaki pesa za kufanyia mambo yetu.
Tunahitaji pesa hizi unapozitoa, umempa Mungu. Hata mimi nitakuwa ninatoa, unampa Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki unapotoa, maana umemtolea yeye, umemjengea yeye. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi unapotoa chochote kile. We don't have any limit, anything, hata iwe ni sumuni, hata iwe ni shilingi 1, awe ni shilingi 10, iwe shilingi 20, iwe ni 30, iwe ni 50, iwe ni 100, iwe ni 1000, iwe ni 10,000, iwe ni 100,000, iwe ni 500,000, iwe ni 1 million, iwe ni 10 million, iwe ni any amount, even a billion, you can give. But remember, you're not giving me. Give Jesus. Acha Mungu akubariki. Na hapa hatupokei fedha kwa mikono yetu. Tuma kwa hiyo namba. Utakapotuma kwa hiyo namba italeta jina langu sawa, lakini inaenda kwa akaunti ya kanisa direct. So ubarikiwe zaidi. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Na unapotuma andika offering. Send a message. Maana kuna wengine wanatoa 10%. So unafaa udhibitishe, useme hii ni ujenzi wa kanisa, ununuzi wa plot. Sawa? Kuna wengine wanatuma tithes zao, kuna wengine sacrifice. So huwa hatutumii hizo pesa. Lakini ukiwa specific kwamba ni plot, ni inaenda direct sehemu yake ya plot ya kanisa. Mungu awabariki zaidi. Ukiweka sacrifice inaenda kwa kaunti yake ya sacrifice, ambapo tutatumia hizo kujenga kanisa. Ukienda kwa 10% itawekwa kwa kaunti yake. Ukienda kwa hiyo ya kununua ploti iko sehemu yake. Mungu wa mbinguni awabariki zaidi, zaidi, zaidi. God bless you. Wakati unapotoa, Mungu asiwahi kukusahau. Mungu afanye agano na kizazi chako chote. Ubarikiwe, uinuliwe, hakuna mauti. Uende miaka ile unaotaka kuishi, uishi miaka zaidi, uishi hadi uambie Mungu, Mungu nichukue. Usiwahi lala njaa, usiwahi kufukuziwa watoto shuleni, usiwahi kuwa na kashfa yoyote. Ubarikiwe na Mungu afute majina yako katika vitabu vya hukumu, akuandike katika kitabu cha ufalme wa mbinguni, ili hata utakapotoka ulimwengu huu uende mbinguni na ubarikiwe na kizazi chako kisiwahi sahaulika katika ulimwengu huu. Mungu akubariki. Amen. Naitwa Samuel. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.